Kamati ya Kitaifa ya Wanawake wa Kanisa la ABC chini ya kiongozi wa wanawake Askofu Mteule Mhubiri Mary Nzyoki ilisherehekea hatua zilizochukuliwa na kanisa katika kuwapa nyadhifa za uongozi wanawake.
But on behalf of all the others, as your leader and together with our committee, we wanted to congratulate you specially today, because we didn't have time to say congratulations on that material day. For you being found worth to be the first women deacons.
Kanisa la ABC chini ya Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki ni mojawapo ya makanisa machache nchini yaliyowatawaza mashemasi, canons na maaskofu wanawake.
And as you build these layers in the church, don't forget to build them in your lives. Because at the end of the time, we want to come out and to arrive in heaven beautiful. Yeah? This work that God has given us is also beautiful. And God makes things beautiful at their own times. So who knew that you would be a deacon one day? So you want to thank God.
Sasa Askofu Mteule Mary Nzyoki atakuwa mwanamke wa pili kuvikwa wadhifa wa askofu baada ya askofu wa kwanza kabisa mwanamke marehemu Askofu Alice Mbuki Mulandi.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Akizungumza wakati wa mkao wa mwisho wa kamati ya wanawake kabla ya uchaguzi kufanywa kuchagua viongozi wapya wawakilishi kwenye kamati ya wanawake, Askofu Mteule Mary Nzyoki ametoa shukrani kwa Baraza Kuu la Kanisa la ABC kwa kutoa nafasi kwa wanawake kuongoza. Damaris Kitavi, Undugu TV.